Sasa hii soko yenu ya Kamuongo, wale mama mboga wa sehemu hii sasa wako na mahali pazuri pa kuuza mali yao. Tunaelewana? Na wale wafanyabiashara wengine pia watajumuika hapa katika kufanya biashara zao. Soko hii ya Kamuongo ni kati ya soko 11 tunajenga hapa Kitui County. Mimi na hand over hii soko kwa county government. Sasa wao ndio watapangana hapa, tujue nani anafanya wapi, stall nani anakaa wapi, namna hii, namna hii, namna hii, na ile kitu tunataka ni hapa pawe mahali pasafi, ndio chakula isipate uchafu ama namna gani, na ile kazi ingine yote. Na katika hii soko tuko na social hall hapa, watu wanaweza kukutana kwa mkutano hapa ndani. Nyinyi vijana, tutaweka iko ICT hub hapa ndani. Kama wewe huuzi mboga, ukuje hapa ufanye kazi kwa mtandao, ile inaitwa digital jobs. Vijana hoye, si ndio? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Sasa hapa juu iko ICT hub, hapa juu iko restaurant, kule nyuma iko mahali hawa kina mama, wakati mama amepata mtoto na biashara lazima endelee, mtoto analetwa hapa, mama ananyonyesha, anaendelea na kufanya biashara.
Tuna furaha tumetengenezewa soko. Zamani tulikuwa tunauzia kwa mchanga, matope, mvua. Saa hii tuko juu, hata bottom up. Tumejengewa soko ambayo ni ya ghorofa mbili. Si mnaona watu wako juu? Tunawekewa stocks, hakuna kuweka chakula kwa mchanga na mvua hakuna. Stima iko, nyumba ya watoto ya wifi, kuna maneno ya kompyuta, bond room, hiyo hatujawahi iona Kenya hii. Na tunashukuru kwa mara ya kwanza kukaa karibu na president. Sijawahi tangu nisaliwe. Hata tumefurahi sana. Tumefurahi sana na ni tuta. Wamama wa Mbonga wamesema. Haya, asanteni.